Sasa ni la kujiuliza, kwa kiwango gani nasikiliza vitu ambavyo havileti woga kwa moyo wangu? Bwana Yesu asifiwe. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka. Yaani literally mtu anaishi lakini moyo umeyeyuka. Masikio ni mlango wa kuingiza taarifa. Na mimi nikasema hivi, nilijipa kausemi ka kwangu mimi mwenyewe tu Dominic. Nikasema hivi, taarifa hujibiwa kwa taarifa. Taarifa inafanyaje?
Inajibiwa kwa taarifa.
Si wameleta habari mbaya, mimi naleta habari njema. Wamekutangazia umasikini na kutangazia utajiri. Full stop. Yaani bandika bandua.
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke. Mguu kwa mguu kama askari wa kea. Shati kaptula. Kama hujajua hiyo achana nayo, madam unajua ngurumo ya upako. Nimezungumza mambo ya miaka ya nyuma sana. Askari wa kea alikuwa shati kaptula, hamna kuchomoa. Na mimi nasema vijana wanasema bampa tu bampa mpaka kieleweke. Wamekuletea habari mbaya na kuletea habari njema. Wamekupaka majina mabaya na kupa jina jema. Wamekwambia wewe huwezi, mimi nasema unaweza. Wamekwambia masikini, mimi nakwambia wewe tajiri. Yes, yes. Si wameleta taarifa na mimi na taarifa.
Amina.
Maana hapa wanasema na mara tuliposikia hayo mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apewe sifa jioni leo. Anasema mioyo yetu ikayeyuka, wala haukusalia ujasiri. Jioni hii ya leo utakapokuwa umepokea habari njema, hata zijapo taarifa ngumu, Bwana atakufanya jasiri. Yesu akufanye jasiri, ili hizo habari zisilete kuyeyuka moyoni mwako tena. Natamani iwe kwako jioni ya leo. Natamani iwe jioni hii ya leo kwa ajili yako. Iwe kwako mwana wa Mungu. Iwe kwako mwana wa Nabii mkuu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.